Inayosababisha kama una kibali, kibali chako kiongezeke. Baraka ni nguvu ya rohoni inayosababisha kama una mpenyo, mpenyo wako uongezeke. Baraka ni nguvu ya rohoni inayosababisha chochote ulichonacho kipate kuongezeka katika ulimwengu wako. Na laana ni nguvu ya rohoni inayosababisha chochote mtu yuko nacho kipungue, kitu chochote alichonacho kiendelee kufilisika. Na ndio maana laana inapokuwa sehemu, hata kama mtu ana majengo, ana majumba na kila kitu, baada ya laana kuwepo mahali pale, hivyo vitu vinakwenda vinapotea taratibu taratibu, na mwisho wa siku namkuta ni maskini wa kutupwa. Lakini kama mtu kuna baraka nyuma yake, hata kama ni maskini wa kutupwa, siku baada ya siku, siku baada ya siku anaongezeka na kufanikiwa. Kwa hiyo kila mtu anahitaji baraka. Mmekuwa mkiona kuna makabila mengine yana utaratibu, kwa so wengi unakuta wamjui Mungu wa kweli, wana utaratibu namna ya kupata baraka. Ukienda kwa Wamasai wanakwambia ili upate baraka unatakiwa uende kwa mzee au kwa wale wazee wapate kukutemea mate, au kama umekosea wapate kuchinja kondoo ili wapate kukubariki. Ni utaratibu wao kwa njia ya kubariki uzao wao. Sasa tunapokuja katika sisi ambao tuna Mungu au katika mtu ambaye ameamua kuchagua Mungu ili awe njia yake ya maisha, kuna utaratibu wake wa kupata hizo baraka ambao nilianza kufundisha siku ya Jumapili. Nikasema njia ya kwanza ni kuhakikisha kwamba moyo wa wazazi wako wa kiroho na wa kimwili wanafanyeje? Wanafurahi. Hii tulipata kuangalia katika kitabu cha Mithali anaposema wafurahi baba yako na mama yako waliokuzaa, kuimaanisha unapoufurahisha moyo wa mzazi wako, unapofurahisha moyo wa baba yako, Biblia inazungumza inasema kuna uheri na baraka inakuja juu yako. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijifunza wakiwa utotoni, lakini hawakitendei kazi wakishakuwa watu wazima. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu yuko nyumbani ana wazazi wanalia, wanatabika, lakini yeye ana maisha mazuri na anakula vizuri kabisa. Unapokuwa wewe uko katika state nzuri na kila kitu chako kinakwenda vizuri, alafu wazazi wako wanalia, huo na uhakika hicho kinakuwa ni kizuizi cha baraka zako. Sikwambii kwamba ufanye nje ya uwezo wako, lakini kila mtu katika kile kidogo ulicho nacho unaweza ukafanya pia kwa ajili ya wazazi wako. Biblia inasemaje? Tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 anapozungumza juu ya Isaka. Biblia inasema Isaka alipokuwa mtu mzima na amefika wakati amezeeka, aliona watoto wake nothing wanafanya kwa ajili ya kuteka zile nini baraka. Kwa so Isaka alikuwa ni nabii, aliwaita watoto wake, alimuita mmojawapo ambaye alikuwa ni Esau, akamwambia, Bwana Esau, nimeishi nimekuwa, lakini hamjafurahisha moyo wangu. Sasa nenda nyikani, tafuta chakula kwa kadri ya roho yangu inavyotaka, ili nile nifurahi, nipate kukubariki. Kwa hiyo tunaanza kuona baraka za wazazi hazitoki tu hivi hivi eti kwa sababu wewe ni mtoto wake, hazitoki kwa namna hiyo, awe wa kiroho awe wa kimwili. Haikuna baraka inayotoka tu kwa just simple word ya ubarikiwe. Kwa kuna watu wengi ambao tunasubiri mtu aseme ubarikiwe, tuseme amen. Baraka ya aina yoyote, iwe kutoka kwa Mungu, iwe kutoka kwa wazazi, inatoka tu pale moyo wa mtu unapofurahi. Na ndio maana Isaka akamwambia watoto wake, akamwambia Esau, nenda katafute chakula ambacho unipikie kwa kadri ninavyopenda mimi nile, alafu roho yangu ipate kufanyeje? Kukubariki. Kuna wakati mwingine hizo baraka utazipata utakapofika mahali ukaona baba yako awe wa kiroho au wa kimwili anapendelea kitu gani. Wakati mwingine unaweza ukakuta uko hapa wewe unajifunga batiki, unajifunga nini, mama yako kule nyumbani hana hata cha kuvaa, hana hata kanda mbili. Tafuta ka kitu ambacho unaona ukimtembelea katabaki kama kumbukumbu, akikapigiria atabaki anafurahi, atabaki anasema nimezaa Bwana, namshukuru Mungu kwa ajili ya kuzaa, namshukuru Mungu kwa kadri anavyozidi kutamka kutokea ndani ya moyo, kwa some mgusa, zile baraka zinakuja moja kwa moja. Zile baraka hakuna kitu chochote kinachoweza kikafanyeje kikazizuia. Sijui mnanielewa jamani? Mnanipata kabisa? Kwa sababu watu wengi wanategemea tu unapokwenda nyumbani eti mzazi akasema Asante kwa kunitembelea, Mungu awabariki watoto wangu. Hizo sio baraka ambazo zinaweza zikakufanikisha. Ni mpaka ufurahishe moyo wa baba yako au wa mama yako. Akicheka, we forget, sahau kuhusiana na vitu vya sijui mama wanamsemaga ni mchawi. Hata kama ni mchawi, baada ya kuzaa aje akukula ukiwa mtoto mdogo, wewe una kitu cha kufanya kwa ajili ya mzazi wako. Sijui tuko pamoja? Forget habari za sijui baba ni mlevi. Maadamu amekulea mpaka ulipofikia, sio lazima umpa aende kunywa pombe, lakini unaweza ukampa, ukamnunulia chakula, ukamnunulia nguo, ukamfanyia kakitu ambako moyo wake utabaki na kumbukumbu kwamba aka kakitu amefanya mtu fulani. Mnanipata jamani?
Ndio.
Hiyo ni njia ya kuvuta baraka kutoka kwa wazazi. Usisahau kwamba pia wazazi wako wa kimwili wanayo baraka ya kukufanya uishi kwa muda mrefu katika hii dunia. Sijui mnanielewa?
Amen.
Kwa nini watu wengi wanaomba waishi miaka mingi alafu wanakatizwa kabla ya miaka mingi? Ni kwa sababu wengi unakuta hawana kuheshimu, hawana baraka kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatafuta baraka kutoka kwa wazazi wako. Lakini nilizungumza kitu cha pili, nikasema unataka baraka, pia lazima baraka Mungu akubariki. Ukiachana baraka za wazazi, zinahitajika na baraka za Mungu pia. Mungu apate kutia. Biblia inazungumza, inasema, hebu tuangalia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Ninaomba unisikilize kwa makini. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Ukisha kupata baraka kutoka kwa wazazi wako, kuna baraka, usiishie hapo. Kwa sababu watu wengi wanasikiliza yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio, wamefanya kana kwamba kanisa ni mahali pa kupiga watu. Ndio maana hawataki kufanya kitu chochote kwa ajili ya kanisa, hawataki kufanya jambo lolote kwa ajili ya kanisa. Wana pesa, wana kila kitu, wanatumia wao wenyewe, halafu wanashangaa kwamba kwa nini maisha yao yanabaki pale pale, kwa nini vizazi vyao havifanikiwi? Angalia watu wengi ambao unakuta walikuwa ni wafanyakazi wazuri, walikuwa wanafanya biashara vizuri, hizo pesa na mali walizokuwa nazo haziendelei kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kwa nini? Kwa sababu hakuna baraka. Baraka ya Mungu ndiyo inayoweza ikasababisha unachokifanya leo hii wazazi, watoto wako waje kukifurahia katika nyakati za nini, za mbeleni. Watoto wako, vizazi vyako vije kufurahi kwamba tunafurahi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu au baba yetu, kwa sababu kuna baraka aliziacha. Angalia Ibrahimu, uzao wako mpaka leo hii wanaweza akasimama akasema Mungu wa Ibrahimu. Kwa nini wanamtaja Mungu wa Ibrahimu? Kwa sababu baraka za Ibrahimu mpaka leo hii wanaziona. Baraka za Isaka mpaka leo hii hazijakoma katika vizazi vyao. Na wewe hivyo hivyo unaweza ukawa na baraka zisizokoma katika kizazi chako. Unaweza ukawa na baraka ya afya, unaweza ukawa na baraka ya mali, unaweza ukawa na baraka kila kitu ambacho nakigusa. Biblia inazungumza, inasema kikiwepo na baraka ya Mungu kitaendelea. Tuangalie katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Msikilize kwa makini, ninawaambia, ninasema kama nilivyowaambia, nikasema kwamba hakuna utajiri unaokuja bila kufanya kazi. Lakini kufanya kazi bila baraka na yenyewe ni kama kujichosha. Juhudi bila baraka ni kujichosha, na ndio maana juhudi ni muhimu sana, lakini utambue kwamba si juhudi zinazowafanikisha nini watu. Bidii ni kitu cha muhimu sana, lakini utambue kwamba bidii sio inayomfanikisha mtu. Sijui mnanielewa? Sio bidii ya mtu. Kuna kitu ambacho kiko beyond ya bidii, kuna kitu ambacho kiko zaidi ya juhudi kinachofanya mtu ainuke kutoka ulimwengu mmoja kwenda ulimwengu mwingine, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Nilishawafundisha habari za kupanda levels, Kuinuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Lazima kuna kitu cha ziada, sio juhudi tu. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 kinaelezea hili jambo, kinasemaje? Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo. Ili ushinde lazima ukimbie, lakini Biblia inasema sio mbio zako zinazokuhakikishia ushindi katikati ya nini? Ya michezo. Hujawahi kuona watu, mtu anakimbia na juhudi, anafika karibia na kufika, anadondoka chini, halafu mwingine aliyekuwa nyuma yake anatoka anampita na anatangazwa kuwa mshindi. Hujawahi kuona kitu cha namna hiyo? Biblia inasema sio mbio za mtu, kuimaanisha ushindi au amriwi na mbio zako. Ushindi unaamriwa na baraka ya Mungu.
Amen.
Sisi tuko pamoja? Ushindi hauamriwi na bidii zako. Ushindi lazima uwe na bidii. Bidii ni ya lazima, lakini bidii haiamui nini? Ushindi. Na ndio maana Biblia inasema nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani. Ili upate kushinda kwenye ulimwengu wa vita, lazima uingie vitani kupigana. Lakini kuingia vitani kupigana hakukuhakikishii kwamba utatoka ukiwa nini? Mshindi. Kuna kitu cha ziada. Hujawahi kuona mtu anaonekana kwamba anapigana, anaonekana watu wanasema huyu ndo mshindi, au ni timu zinakabana, inafika sehemu kila mtu anashangilia, hey, hey, hey. Wanasema mchezo dakika 90. Kabla ya dakika 90 unashangaa 1-0, wamekwenda wameloa, wamelala kabisa, hawana kitu chochote cha kuzungumza. Pamoja na mbio zao watabaki kuhesabu sijui pointi fulani sijui nini, lakini